أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا وقدوة سلوكنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ninavyostahiki kuhusia nafsi yangu juu ya hilo. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani, Alipokuwa anazungumza kisa cha Hidhri na Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, Musa anapewa tafsiri ya matokeo yaliyotokea katika safari yao. Miongoni mwa matokeo yaliyotokea ilikuwa ni kuusimamisha ukuta katika mji, ukuta ambao waliukuta kwenye mji ambao watu wake walikataa kuwapa ugeni Musa na Hidhri. Nabiullahi Musa na mwenziwe Hidhri waliingia katika mji wakaomba kufanyiwa ikramu kama wageni. Watu wa mji ule wakakataa, wakaukuta ukuta unataka kuanguka, wao wakausimamisha. Sasa Nabiullahi Musa anamwambia Hidhri, laiti ungelipenda wewe Hidhri, tungechukua ujira kwa hii kazi yetu ya kuusimamishia ukuta wao, lengo na madhumuni tupate pesa tununue chakula na maji. Ndo amekataa kutufadhili hawa watu. Hidhri akamwambia, hapa ndo mwisho wa safari yangu mimi na wewe. Sasa nitakuambia tafsiri ya matokeo tuliyoyafanya. Akamwambia toka kutoboa jahazi mpaka kumuua yule kijana. Ama walipofika kwenye ukuta akamwambia, ama aljidaru, ama ule ukuta ulikuwa ni ghulamaini yatimaini fil madina, kulikuwa katika ule mji kuna mayatima wawili, wakana abuhuma saliha wakana tahtahu kanzul lahuma, na chini ya ule ukuta kulikuwa kuna hazina za hawa mayatima wawili walioachiwa na wazee wao. Wakana abuhuma saliha, lakini baba zao walikuwa wema, ama babu zao walikuwa wema, wema wa wazee wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kwa wema wa wazee wao kuwatunzia hazina yao ili waje wafaidike nayo. Qala baadhi almufassirin, baadhi ya mufassirin wasema wakana tahtahu kanzul lahuma, kanzu iliyokuwepo chini ya yule jidar sio pesa wala sio dhahabu na fedha, kulikuwa kuna ndani ya ule ukuta chini vitabu vya ilmu. Wazee wao walikuwa wana elimu, wacha Mungu, elimu walioibeba wao wakaifanyia kazi vizuri wazee, wakataka elimu ile ijeirithiwe na vizazi vyao. Allah akaihifadhi, ndo akaijengea, wakaihifadhi chini ya ardhi, wakaijengea ukuta, ni kama alama kwa watakaokuja kujua hapa ndo ilipo hazina yetu. Sasa ulipotaka kuanguka ule ukuta, Allah akamtuma Hidhri na Musa wende wausimamishe kwa ajili ya kuitunza hazina hii ya ilmu isije ikapotea, wakaikosa wale walengwa ambao ni wale watoto. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kimezaliwa kwenye maumbile ya kukubali Uislamu. Fa abawaihi yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi, wale wazee wawili wa mtoto huyu wa kinachozaliwa, yuhawidanihi, ndo watamlea mtoto wao katika malezi ya Kiyahudi, au yunasiranihi, au watamlea mtoto wao katika malezi ya Kinasara, au yumajisanihi, au watamlea katika malezi ya umajusi, mtoto hana dini. Lakini chochote kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile, umbile mtu aliloumbwa nalo, analozaliwa nalo, linakubali kumjua Allah moja katika kufuata dini ya Uislamu. Wazee ndo watakaompotosha mtoto kwa kumpeleka siko. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika Qur'ani, tokea uanze kuteremka wahi, kipi kitu cha mwanzo kukitanguliza kwa mtoto, kitu ambacho kwa kitu hicho mtoto huyu utampata atakuwa mwema biidhnillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wake, anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra, soma, soma Muhammadi. Muhammadi sallallahu alaihi wasallama anaambiwa haya maneno, anamtizama mwalimu wake Jibril, hajui amjibu nini, anamwambia ma ana biqari'i. Soma Muhammadi. Muhammadi anajibu anasema mi si msomaji, kusoma sijui. Iqra moja, soma. Ma ana biqari, akabinywa kidogo hivi, soma, akabinywa mpaka mbavu zikataka kugusana. Hapo ndo akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Anaambiwa soma kwa jina la Mola wako ambaye kaumba, usome kwa ajili yake. Chochote utakachokitafuta katika ilmu, soma kwa lengo la Mola wako. Akamwambia mpaka mwisho, akamwambia soma Kwa Mola ambaye amemfundisha mwanadamu kwa kutumia kalamu. Na soma, Mola wako ni mkarimu sana, atakukirimu kwa elimu utakayoitafuta kwa ajili yake. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliupa maagizo umma huu, akauambia katika kulea watoto wao kipi cha mwanzo cha kutanguliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, allimu auladakum, kitu cha mwanzo mnachotakiwa kufanya watoto wenu wanapoanza kufahamu hili ndilo, hili silo, akajua hili tusi, hili sio tusi, hili neno zuri, hili baya. Kitu cha mwanzo mnachotakiwa kuwapa, alimu auladakum, wapeni elimu watoto wenu, ala thalathi khisalin, juu ya mambo matatu. Jambo la mwanzo unalotakiwa mtoto umpe, sio simu ya kuchezea, sio katuni ya kuangalia, sio silsila ya kufuatilia mchezo, sio kitu chochote. Alimu auladakum, wafundisheni watoto wenu hubbi nabiyikum, wafundisheni kumpenda mtume wao. Ajue mtoto anaanza kusema, mfundishe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha la Allah ndo Mola wetu aliyetuumba, anaitwa Allah, hapana mola isipokuwa yeye. Muhammadu huyu ni mtume wetu, tunampenda, na asiyemfata mtume haja kaangamia, hajaongoka, anakwenda motoni. Mpende Muhammadi ni nani? Ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mfundisheni watoto wenu, wafundisheni kitu hicho cha mwanzo. Alimu auladakum, wafundisheni watoto wenu hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu, wa hubbi ali baitihi, na muwafundishe watoto wenu kuwapenda watu wa nyumbani kwa mtume, wa tilawatil Qur'ani, na muwafundishe watoto wenu wanapoanza kujua kusema tu, wafundisheni kusoma Qur'ani. Fa inna hamalata alquran, kwa sababu yule mwenye kuibeba akajifundisha kwa kusoma na kuihifadhi Qur'ani, fi dhillin, atakuwa katika kivuli, yauma la dhilla, siku ambayo haina kivuli, illa dhilluhu, isipokuwa kivuli cha Allah. Mwenye kuibeba Qur'ani atapata kivuli cha Allah. Yauma la dhilla illa dhilluhu, atapata hichi kivuli pamoja na nani? Maa anbiyaihi, kivuli cha mwenye kujifundisha ilmu atapata kivuli pamoja na mitume ya Allah, wa asfiyaihi, pamoja na watu wa Allah waliokuwa wema. Walima la, kwa nini asipate kivuli? Waqad qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wakati mtume wa Mungu anasema utlubul ilma, itafuteni elimu. Na akasema talabul ilmi, huko kutafuta elimu, faridhatan ala kulli muslimin wa muslima, ni faradhi ya lazima kwa kila muislamu mwanamme na muislamu mwanamke. Wa inna litalibil ilmi, na hakika amepewa mwenye kuitafuta elimu, amepewa nini? Wa innal malaikata, na hakika ya malaika, la yadhau ajnihataha, wanafunika mbawa zao, litalibil ilmi, kwa huyu mtoto mwenye kutafuta elimu, ridhan bima yasna, wanaonesha kuridhishwa malaika na hichi anachokifanya huyu mtoto katika kutafuta elimu kwake. Kwa hiyo si jambo la kushangaza kwamba mwenye kuitafuta elimu duniani akenda akapata kivuli kwa Allah peponi, akaekwa pamoja na mitume na watu wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema. Si jambo la kushangaza, kwa sababu duniani anakuwa pamoja na malaika, kwa nini peponi asiwe pamoja na mitume? Ndugu zangu katika imani, ilmu ni kitu cha mwanzo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka umma huu ujifunze au ukifanye. Ndo Allah akatueleza katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jambo la mwanzo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia jifunze wewe, annahu, hakika yake, la ilaha illa Allah, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo jambo la mwanzo kwa binadamu yoyote aliyemwamini Allah na mtume wake anatakiwa ajifunze ni ilmu ya kumjua Mola wake. Kwa hiyo hakuna udhuru kwa mtu Muislamu akawa hamjui Mola wake, na hakuna udhuru wa Muislamu kumwacha mtoto wake asimfundishe ilmu. Hakuna udhuru. Na kutafuta ilmu, ndugu zangu, ama kuwafundisha watoto ilmu ni wajibu Biduni istithna, bila ya kubagua kwamba elimu ya dini kama tunavyoita au elimu ya mazingira. Anatakiwa mtoto apate haki zake katika kutafuta elimu kwenye pande zote. Mfundishe mtoto kusoma Qur'ani, mfundishe elimu ya dini, na mfundishe mtoto ajue kuandika jina lake, mfundishe mtoto ajue kusoma vitabu, mfundishe mtoto ajue kujieleza, yani mfundishe mtoto elimu ya mazingira. Kwa kuwa wewe huwezi kulifanya hilo, ndo ukaambiwa mtoto miaka 4 5 mpeleke madrasa, mtoto miaka 4 5 mpeleke nasari. Lengo na madhumuni umpe haki yake ya msingi, kwa sababu kujua kusoma, kujua kuandika, kumjua Mola wake, vitu ambavyo vinatangulizwa, haquhu minka wa alaika, ni haki ya mtoto kutoka kwako kwenda kwake. Siku moja Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu jalasa fil masjid, alikaa Madina. Fajaa rajulun yashtaki ibnahu, alikuja bwana mmoja akawa anamshtakia Umar mtoto wake, annahu yuaqahu, kwamba hakika ya huyu mtoto amekuwa ni mtovu wa adabu mno kwa huyu babake. Fazajara Umar, Umar akakasirika, fadaa alghulama, Umar akasema, Saidina Umar akasema, nileteeni huyo mtoto aje. Lima sana'ata ma sana'ata li abika ya ghulama jibni, kwa nini unayafanya ulioyafanya kwa babako aliyokuzaa? Yule mtoto maskini kabla hajajibu chochote akamuuliza, ya mahalan ya amira almu'minin, kidogo punguza munkari, ewe amiri almu'minin, punguza hasira, naona umekuwa mkali sana. Awalaisa libnin haqqun ala abihi? Je, Sayyidina Umar, wewe ndo amiri almu'minin, kiongozi wetu, naomba unipe jawabu. Hivi mtoto hana kutoka kwa baba yake, hana haki ambazo anatakiwa yeye kwanza azipate kabla yeye kumpa babake? Sayyidina Umar akasema bala, bila shaka nazo. Mahia, nzipi hizo haki za mtoto kutoka kwa baba yake? Sikiliza, Sayyidina Umar anaanza kuzitaja haki ambazo wewe kwanza mzazi unatakiwa umpe mtoto wako kabla ya kudai kwamba mtoto huyu hana adabu, mtoto huyu hamiliki, mtoto huyu hasemezeki, mtoto huyu kapotea. Kabla wewe kudai haya, sikiza haki ambazo Sayyidina Umar anamwambia kijana kwamba ni haki zako babako alikuwa akupe. Anamwambia an yakhtar lahu umman saliha. Haki ya mwanzo ya mtoto anayotakiwa apate kutoka kwa mzazi wake, amchagulie mama mwema. Hii ni haki. Wewe unavyoona kuchagua tu, unachagua mwanamke wa kuoa, kakupendeza macho yake, kakupendeza sura yake, rangi yake, umbile lake, unasahau kwamba pale ukenda utaweka mbegu na hizo mbegu zitaleta matunda. Matunda hayo imma laka au alaika. Hayo matunda yatakayozaliwa kutoka kwa hili shamba, ima yatakuwa ni kwa ajili yako au matunda hayo yatakuwa ni dhidi yako kama ni watoto wabaya. Unasahau hilo. Wewe unaangalia reception tu, mapokezi, mtoto akicheka kama ana mwanya, mashavu yanabonyea kwa ndani, sijui yale na mengine. Unasahau kwamba ile ni haki ya mtu unaipoteza. An yakhtar lahu umman saliha, amchagulie mwanawe mama bora. Jengine, an yusamma bi ahabbi asmaihi. Jambo lengine, akimzaa baada ya kuzaliwa amwite jina zuri, asije akamwita tu jina baya baya. Jengine, an yuallimahu au an yuhafidhahu alqur'ana, amsomeshe, ampe elimu. Anapoanza kusema tu ampe elimu. Sikiliza, mtoto anamjibu Saidina Umar, ya amira almu'minin, wallahi nakwambia ewe kiongozi wa umini, amma abi hadha, ama huyu baba yangu ambaye kaja kushtaki kukunishtakia mimi kwamba namfanyia uovu, ma sanaa min dhalika shay'an, katika hayo uliyoyataja sasa hivi huyu babangu hajafanya hata moja, hata moja katika hayo hajafanya. Inna hadha abi, wallahi babangu huyu ikhtariya umman, amenitafutia mimi mama maatuun anha, mama chege, akili zake ni mwenda wazimu kidogo. Huyu mtoto anamwambia Saidina Umar, anamshtakia huyu bwana alikuwa ni mnunua watumwa. Sasa katika kununua akenda akamnunua huyu mama, kabla ya kumjua kuwa ni mwenda wazimu. Ule usiku alipomnunua tu akamwambia akakoge, akakogeshwa, akaeka vizuri, ni amemmiliki kwa mkono wake wa kiume, akalala naye usiku ule.
Alipolala naye asubuhi anaamka anamuona mwanamke hajielewelewi, ndo akaja akatafuta akajua kwamba ni mwenda wazimu. Likamuumiza lile yule bwana kwamba mie mtu nina hadhi yangu, ni mtu maarufu najulikanwa, nimekwenda kulala na mwenda wazimu. Likamkasirisha. Anasema wa min tilka laila, na kutoka usiku ule ambaye huyu baba alilala na mamangu, ataitu ana, ndo nimekuja usiku ule ule, mimi nilikuja nilipatikanwa. Falamma wudhi'tu, mimi nilipozaliwa, samani Ju'la. Huyu babangu mimi hajanipa jina zuri, wallahi kaniita Ju'la. Akramakumullah, Waislamu, Mungu akukirimuni. Ju'la maana yake ni yule mdudu anayebiringinya kinyesi, ndo anaitwa Ju'la. Sasa mimi ndo kaniita jina lile, huyu unavyomuona. Walam yuallimni walam yuhafidhni shay'an min alqur'ani, na hivi ninavyokuambia wallahi sijui chochote katika Qur'ani, hivi unavyomuona. Haya, sema Saidna Umar, nani kamuasi mwenziwe? Kibao kikageuka kwa yule bwana. Saidna Umar akakasirika kabisa. Min huna ayuha alahbab, kutokana na kisa hichi na aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Habibina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam tulizozisoma, juu yetu kuwapeleka watoto wetu mavyuoni wakasoma Qur'ani na kuwapeleka mashuleni wakajua ilmu, ili wajue mazingira yao na wawe watoto wema. Kinyume na hivyo hatutaweza kupata jamii bora yenye ustaarabu inayojua lipi zuri, lipi baya, lipi la kutanguliza, lipi la kuchelewesha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu kana lil awabin ghafura. Innal hamdalillah, alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman lishani, وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون، ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة قدسه وثلثة من برية أيها الجن وإنسه، فقال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين، واجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله والشكر لله رب العالمين. وأقم الصلاة.